Adjustiwe microphone na mkono ndio huwa
Thank you so much for having me.
Tibete.
Yes. Unajua Mr.
Yes.
Lenny ni wale watu ambao waliweza kufanikisha kuweka mziki wetu kwenye ramani.
Mm.
Na ni kitu ambacho lazima tuweze tukasema kama ni heshima kubwa sana.
Mm.
Uliweza kuweka mziki wetu kwenye ramani. Wewe pamoja na wasanii wengine wa Kenya walifanya mziki wa Kenya ukapenya.
Yes. Ehe.
But are we there yet? Tutapata kujua mengi tu kutoka kwa Mr. Lenny, manake pia na historia, ana mengi ya
Yes.
Leo yani tunangoja kusikia.
kusimulia.
Mimi leo I because I know you guys have memories like nobody's business.
Yes.
Yeah.
Mm.
I cannot wait. We cannot wait.
Memories za mziki, mziki wa Kenya mahali ulitoka, Lenny mahali alitoka mpaka kufika hapa.
Eh, ndio. Ndio.
Kuna kipindi Lenny alikaa kimya, tutaka kujua nini ilipelekea ukimya.
Kweli. Aha.
All that, but we are happy to have you in the studio.
Thank you so much, Willy. Mzazi, nashukuru sana. Selina, nashukuru sana for you guys having me.
Karibu.
Na Mungu awabariki. Muendelee kazi nzuri hiyo mnafanya.
Asante.
Eh.
So kwa ufupi tu, labda mafans leo wanafaa wajue Lenny amekuja na nini kabla hatujaanza kupiga story.
Ehe. Leo nimekuja niko na nyimbo mpya ambaye nina launch.
Good.
Actually imekuwepo, imekuwa imetoka December na ni mojawapo ya nyimbo ambazo zitakuwa katika album yangu.
Okay.
Yes, kwa hivyo ndio naanza mambo na media tour.
Okay.
Ndio sasa nihamasishe mafans wangu na wale pia si mafans ambao hawata wanijui. Unajua sasa tuko na kizazi kipya.
Waweze kufahamu. Yeah.
So ndio nataka kuhamasisha hapa na pale ndio watu waweze kujua kwamba niko kwenye industry na naendelea kutoa mziki.
Okay.
Yes.
So Lenny, bro, kitambo sana, yani kitambo sana.
Yes. Sana sana.
Na utaniruhusu mimi nikufanyie throwback kidogo, kwa hivyo usijali nikitaka kufahamu vitu ambavyo labda watu hawafahamu kukuhusu.
Yes. Ehe. Haina shida. Ndio, ndio. Yes.
Unajua wewe ulikuja kuwa household name kutokana na muziki ambao unaofanya. So kwa yule mtu ambaye hafahamu,
Yes. Yes.
interest yako kuingia kwenye sanaa and how you made it to who you are today.
Ehe. Okay. Mimi nilianza mziki tuseme mnamo mwaka 99 ndo nilianza mziki officially. Na hiyo ni baada nimemaliza shule kidato cha pili.
Oh, cha nne. Ama ulianzia form 2?
Fourth form, sorry.
Aha. Kidato cha nne.
After nimeclear high school basically.
Aha.
Si kidato cha pili, 99.
99 hapo. Aha.
98 ndo nilimaliza, 99 nikaanza.
Aha. Aha.
Na sikuwa tu hata najua kwamba naweza imba.
Okay.
Lakini sasa kuna rafiki yangu ambaye anaitwa Kiama ama ukitaka Dr. Pepper ndio tuseme ndio kaniingiza kwenye mziki.
Jina ambapo aha.
Na hapo ndo tulianza, tukawa tunafanya, tuna practice mtaani tukiwa pale Isili. Hapo ndo tulianzia. Alafu ndio tukafika mahali tukaona tunaweza, tukaingia hapo Calif. Calif na mahali mimi naishi ilikuwa ni walking distance.
Ah, hapo
Calif Records. Unaona?
najua Calif ilikuwa hizo ngazi kwenye ngazini kule.
Ngazini. Lakini sasa hatukuanzia Ngazini.
Studio kwanza hapo.
Sasa hapana. Sisi kuna studio ambayo ilikuwa inaitwa Scratch Records ambayo mpaka saizi iko.
Oh yeah. Ilikuwa na huyu producer anaitwa Roba.
Roba.
Yuko wapi Roba?
Roba yuko bado anafanya production. Na hapo ndipo tulianzia.
Ngoja, Scratch Records ndio ndipo ulipoanzia.
Hapo ndipo mimi nilianzia.
Aha.
In fact my first producer alikuwa Roba na Clemo wa Calif Records.
Aha. Aha.
Na walikuwa wakifanya kazi pamoja na walianzisha Scratch wakiwa tu pamoja na ndugu yao pia, kuna ndugu yao pia anaitwa Ngash ambao ndio walianza hiyo studio, and then baadaye kukakuwa na maneno hapa na pale wakakosana.
Aha. Aha. Aha.
Roba akabaki na Scratch Records na yeye Clemo akafungua Calif Records.
Oh, walikuwa kitu kimoja.
Walikuwa kitu moja.
Interesting.
Okay.
Hata Jua Kali tulikuwa naye hiyo hiyo Scratch.
Scratch.
Jua Kali kulikuwa na wasanii wengi, wengi wengi sana. Hao wengine walikuja baadaye. Kina Nonini walikuja baadaye.
Walikuja Calif wao.
Hao walikuja Calif.
So wewe ulikuwa kabla kina Jua Kali wasanii, kabla kina nini wajulikane, ulikuwa ushaanza.
Mi tayari nilikuwa nishaanza na tulikuwa tunapambana.
Aha.
Hata wakati tuliingia Scratch ndio nao pia walikuwa wameanza wameform tu ile Scratch Records.
Aha.
Sasa tukakuwa tuna bahati ndio, yani tukaanza pamoja sasa. So tukaendelea na hiyo journey. Ndio sasa mahali walifika wakakosana yeye sasa Roba na Clemo.
Clemo.
Tukabaki na Roba sisi. Clemo akaendelea na mambo yake, alafu akapata wasanii wake kina Nonini, kina Jua Kali wakaendelea nao na wengine wengi.
Na Pilipili.
Kina Pilipili hao kuja baadaye, kina Jimwat.
Oh, Pilipili walikuja baadaye sana.
Hao walikuja baadaye kabisa.
Oh, hapo unaongea kuhusu 203 labda? 202?
202, tuseme 202, 201, 202 hapo. Kwa sababu mimi sasa baadaye ndio nilikuja nikajoin.
Okay.
Sasa later later kabisa nilikuja nikajoin Ogopa. Na hiyo tuseme ni 2003.
Oh, ulijoin Ogopa 203.
203.
Sasa uka join Lucas sasa.
Sasa nikashikana na Lucas after nimetembea studio nyingi kama Samawati, nimefanya studio, nimerekod na Mandugu Digitals, that is Ambi na Shaki. Nimefanya kuna studio ambayo ilikuwa inaitwa wakati huo walikuwa Mandugu walikuwa wanafanya kazi Samawati.
Mandugu ilikuwa wapi? Ilikuwa Lang'ata? Okay.
Mandugu Digital. Ambi, yes.
Ambi pia? Kabla aende Tanzania.
Ambrose na Shaki wote wawili.
Na ni ndugu wale?
Kabla aende Tanzania, yeah, walikuwa mandugu na walikuwa wanafanya same studio. So si tulikuwa tunawatembelea pale Samawati. Hata kuna nyimbo tulifanya pale. Alafu sasa ndio baadaye sasa nikakuja nikashikana na tukiona na Kiama bado kabla tuachane. Kuna studio ambayo inaitwa EWD pale Moi Avenue pale Sonalux Building. Tukawa tunaenda pale, tukang'ang'ana, tukajaribu hata tukafanya nyimbo moja pale. Lakini pia bado hatukuweza, yani hatukufanikiwa. Ndio sasa baadaye tukaachana sasa, tukatengana. Mimi nikaenda kivyangu, Kiama kivyake. Ndio, lakini bado nilikuwa naenda pale EWD.
So wewe ulianza kama kundi. Wewe na mwenzako.
Nilikuwa kwa group. In fact, watu wengi hawajui lakini tulikuwa tunajiita Nameless.
Ah!
For real.
Wakati ule sisi tulikuwa tunajiita Nameless.
Wewe wacha utani.
Kabla David Mathenge akuje achukue jina.
Mlikuwa mnajiita Nameless?
Sisi tulikuwa tunajiita Nameless.
Aya.
Hata tulifanya na wakati huo tulikuwa Scratch.
Hey.
Wakati huo tulikuwa Scratch. Hata before Nameless atoke tulikuwa tumefanya interview yetu ya kwanza kabisa, interview ya gazeti. Tukaa kwenye gazeti ya Nation na kuna mwandishi ambaye anaitwa Tim Kamuzu Banda.
Namkumbuka.
Yeye ndo alitufanyia first interview ever. Na akaandika very nice article yetu kutoka mahali tumetoka pale Calif Scratch Records. Alafu akarudi akaandika The Duo Nameless. Tulikuwa tunajiita The Duo Nameless.
Oh, the duo Nameless.
The Duo Nameless kwa sababu tulikuwa wawili. Lakini sasa mambo akaenda hivi na hivi. Sasa hiyo time around the same time yenye sasa Roba na Clemo walikosana, ndivyo mambo yakaanza kutuendea mrama kiasi.
Okay.
Sasa ikafika mahali ikabidi kwanza studio ikafungwa kidogo, alafu kabidi Scratch ikafungwa kidogo.
Scratch.
Sasa tukaanza kutafuta tafuta studio. Hata tulikuwa tumeenda Ogopa kutafuta Ogopa, lakini hatukufanikiwa. Lucas alituambia tuende tumtafutie 3000 shillings.
Hey.
Hiyo 3000 ilikuwa pesa nyingi sana huo wakati.
Ndio mweze kurekodi.
Hatukuwa nayo. Sasa hatukuendelea huko, hatukuenda, hatukurudi huko. But Lucas alikuwa tayari ametukubali na alikuwa karibu, yani alikuwa tayari kufanya kazi na sisi, but alituambia endeni mtafute 3000 shillings.
Ndio mje mrekodi.
Mje mrecord. Sasa sisi tulienda tukatafuta studio nyingine. Ile ambayo tunaweza, tukatafuta studio nyingine.
Oh, baada ya 3K mkatafuta.
So anyway, baadaye ndio kukawa na competition, alafu kuna competition ilifanyika pale Capital FM. Jimmy Gathu ndio nadhani alikuwa yeye ndio alikuwa presenter. Alafu vile alifanya hiyo interview, mwenye alishinda alikuwa ni David Mathenge.
Ah.
Nameless sasa.
Nameless sasa. Yeye ndio alishinda hiyo competition. Kulikuwa ni kama rap competition.
Oh, si ile ya Megara, ni ile ya
Mega Rider.
ndio hiyo?
Ndio hiyo sasa. Wakati alishinda, ulikuwa ukishinda ule mwenye alikuwa anashinda anapata recording deal na Ted Josiah. Sasa ikakuwa hivyo, Nameless akafanya rap yake na akashinda.
Alikuwa rap siku hizo Nameless.
Alikuwa na rap.
Hey!
Maisha, my goodness.
Hey!
Alikuwa na rap.
Ehe.
Na sasa wakati wana interview, unaona vile unani interview. Akamuuliza, sasa wewe unajiita nani? Yeye akasema, akafikiria, akasema mimi sina jina. Na kweli hakuwa na jina. Yeye akasema mimi I'm nameless. Kumaanisha hana jina.
Oh! Alimwambia hivyo Jimmy Gathu.
Alimwambia hivyo Jimmy Gathu. Oh, akasema, so Jimmy Gathu nafikiria kwa wakati ule alikuwa ashaona ile article na ashatusikia. So akasema, oh, so you're nameless. Nameless akasema, yes, I'm nameless.
Ah! Ah!
Aliflow nayo. Aliflow nayo.
Aliflow nayo.
Ehe.
Lakini hakuwa anajua nini Jimmy anamaanisha. Sasa akasema, hey, ladies and gentlemen, this we have our artist sijui nini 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 Nameless. Na ikastick hivyo.
Oh goodness.
Ndio akabaki kuitwa hivyo David Mathenge.
Akabaki kuitwa David, akawa Nameless kuanzia wa huu wakati, na akaenda akarekodi Mega Rider, na Mega Rider ikakuwa a big hit.
Akawa sasa Nameless.
Sasa unaona jina imeenda.
Ai.
Wow.
Hebu tutarudi, story hapa ni tamu sana mazee.
Hey, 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 hey.
That's why I love throwback man.
Yeah.
Na Lenny, hey, Lenny potential.
Ni potential.
You can sing, by the way.
Yeah.
Original jamani.
Ako sawa.
Hey.
Alafu napenda vile anaimba na Kijaluo.
True.
Hapo ndio kwa tamu.
True.
Hao ndio wasanii ambao yani wangefaa kwenye map yani, kwa sababu unajua kitambo pia kuimba na mother tongue na kuimba na yani style kama hiyo ilikuwa yani ilikuwa ni kama haikukuwa watu walikuwa hawajapata kusikia hivyo. Kwa hivyo such artists manzee wanafaa kuwa somewhere kwa hii industry yetu. Bana.
Okay.
Yes.
Tukisonga mbele na story ambayo ni ya ndugu yetu hapa.
Yes.
Jinsi Nameless alivyopata jina la Nameless ni maajabu.
Yes.
Hiyo ni maajabu.
Ya Musa tu yani, literally.
Jina la Nameless, msikilizaji, kama ulikuwa kwanza ilikuwa ni jina la kina the duo Nameless ambayo ilikuwa ni Lenny na Dr.
Yes, na Dr. Pepper.
Pepper, walikuwa wanajiita the duo Nameless.
Yes. Nameless, yes, kabisa.
Lakini baada ya Nameless kushinda, David Mathenge kushinda, ilikuwa ni competition ya redio.
Competition. Ilikuwa rap battle.
Yeah.
Yes.
Akifanyiwa mahojiano na Jimmy Gathu, akaulizwa, "So what's your name?"
Yes.
He said, "I'm nameless."
I am nameless.
Akimaanisha kwamba sina jina la kisanii.
Sina jina. Ehe.
Yaani mimi ni David Mathenge but sina jina, alimaanisha tu I'm nameless.
Ndio hiyo sasa. Yes.
"Oh, so you're nameless?"
Yes.
"Yes, I am."
Na ikakuwa hivyo. Na akarekodi nyimbo Mega Rider akijiita Nameless.
Akijiita Nameless.
Na
So Jimmy Gathu ndo alimpatia jina la Nameless.
kabisa kabisa. Sasa baadaye ndio after sha record nyimbo ishatoka isha hit. Ndio hata kuna siku sasa baadaye ndio sasa wakati tulipokutana sasa tukawa tunaongea.
Yeah.
Unajua tulikutana Ogopa.
Yeah.
Sasa mi ye amesikia kuna msanii anaitwa Mr. Lenny, lakini hatajui yani Mr. Lenny ni mtu ambaye alikuwa kwenye ile duo ya Nameless.
Nameless.
So ni mimi nikaenda nikamwambia, "Hey, vipi bro, mimi naitwa so and so Mr. Lenny. Lakini unajua nilikuwa naitwa Nameless, eh?"
Ah.
Akaniangalia hivi kwanza serious? Akacheka. Akasema, ni seriously? Lakini akaniambia, lakini si wewe nilimeet ile siku kuna. Sasa what happened ni huyu jamaa ambaye tulikuwa tunashirikiana naye Dr.
Dr. Pepper.
Pepper alimfuata kule campus, Nairobi campus.
Eh. Eh.
Akamfuata Nameless. Okay, acha niseme David Mathenge.
Eh. Eh.
Akamfuata David Mathenge kule campus, akamwambia na akampata na akamwambia mimi naitwa Kiama, hilo ndio jina lake official.
Eh. Eh.
Akamwambia mimi naitwa Kiama, lakini mimi na rafiki yangu ndio tunajiita Nameless. Sasa Nameless alikuwa ashajua hiyo maneno.
Eh.
Kwa sababu kuna dada yake hata alimuuliza, by the way, unajua kuna wasanii wanajiita Nameless.
Eh.
Nameless hakuwa anajua hivyo.
Eh.
Akasema hai, si mimi hata sijui. Akasema kuna wasanii wanajiita Nameless, hata akamuonesha ile story kwenye Nation.
Hiyo story.
Hey, sasa akashindwa yeye hapa vipi? Sasa wakati Kiama alienda kumuona ndio akakumbuka, this is one of the guys.
Aha.
So Kiama akamwambia, sasa unajua hapa kuna shida. Na hii jina manzi unajua sisi tumeifightia my friend. So itabidi tujue vile tutafanya hapa.
Eh.
So Kiama akamwambia, sasa wewe alisema kitu kama wewe utakuwa sisi tutakuwa Nameless 1, wewe uko Nameless 2.
Ah.
That's like the finest thing ever.
Eh.
Ama Nameless A na sisi tuko Nameless B.
Nameless one. Oh goodness.
Eh.
Nameless akasikia hivyo akacheka akamwambia hapana bro, haiwezi. Hiyo haiwezi. So of course sasa sijui kuliendaje after hiyo, lakini waliongea.
Eh.
Lakini Nameless akamwambia unajua sasa mimi nishatoa ngoma na isha hit na jina imesha stick. Unaona?
Eh.
Sasa siwezi change, siwezi nikabadilisha. Sasa itabidi uelewe tu. So Kiama alitoka pale akiwa amekasirika, akakuja amemjamia mbaya sana.
Alikuwa amemjamia Nameless. Eh.
Sasa ndio alikuja akaniambia story juu mimi sikukuwa naye akienda huko. Akaniambia hiyo story nikasema wa okay. Sasa itakuwaje? Maze itabidi tubadilishe jina.
So nyinyi ndio mkahave kuchange name.
Ilibidi tukabadilisha.
Okay, tutarudi. Story ni tamu mazee. Ai.
Nice.
Tamu sana. Anyway, tuko na shilingi 5,000.
Nilikuwa nimefanya collab kadhaa, lakini sikuwa napata show, sikuwa naitwa show. Sikuwa na, wajua nilikuwa nimefanya, yani
Oh. Ulikuwa umejenga wasanii wengine.
nimejenga wasanii wengine. Sasa hawa walikuwa wanapiga mashow, lakini hawaniiti show, unaona?
Wana Ah.
Lakini sasa nikaambia Ogopa, mimi nataka nyimbo yangu.
Alafu nikampelekea idea, akasikia. Akaniambia, "Lenny, hii idea ni noma, lakini sidhani kama itafaa kama unafaa uitoe." Akasema kwa nini? Kwa sababu ya ile content ambayo unasema. Hiyo kusema nimesota yani. Alikuwa ananiambia hiyo, yeye hakuwa sure sana na hiyo maneno. Lakini mimi nilikuwa, I was hungry. I needed a song out yangu, a solo track.
Yeah.
So nikamwambia mimi, "Lucas, mimi sijali, liwe liwalo, please nifanyie ngoma." Lucas akaenda akapika track. Siku ile alinipatia, hebu isikie. I went nuts. Yani nilishikwa na wazimu wake.
Alikuwa basi. Ah, kali.
Na nikairecord, alafu alimix na akamaster, hata kukaa nayo. Akamix, akamaster, akanipatia, akaniambia, "Lenny, nakuuliza tena, unataka tutoe hii nyimbo, uko sure?" Nikamwambia, "Lucas, mi najua itaweza."
Iko sawa. Na ngoma ikatoka.
Ngoma ilitoka na ikavuma, ikagonga kweli.
Okay. Hiyo miaka yote industry imechange, generations zimecome, Zinazidi kubadilika na mambo yanabadilika.
Yes. Kweli.
Kitu gani ambacho unasema kwamba ni positive change umeona kwenye industry?
Positive change. Saizi naweza sema first of all naona kuna wasanii wengi sana wamejitokeza. Kuna vizazi vipya, yani all over ukiangalia. Na hii ni kwa sababu ya, especially kwa sababu ya social media.
Yeah.
Social media naweza sema imesaidia sana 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 kwa wasanii wengi waweze kutoka. Unajua siku zetu hatukuwa na social media.
Yeah.
So sisi tulikuwa tunategemea tu ile few stations ambazo zilikuwa radio sana sana na ma DJ kidogo wale walikuwa.
Radio TV.
Lakini saa hizi kuna kitu inaitwa mtandao, na hiyo mtandao imesaidia sana. Mi kwangu hiyo ni positive sana, sababu haijalishi we ni nani ama umetoka wapi, as long as uko na a good song ina trend. Na siku hizi hata si nyimbo si lazima ikuwe ati kama siku zetu.
Yeah.
Yaani unajua siku zetu ulikuwa unaingia unaimba, yani unaimba.
Yeah. Yeah.
Saa hizi unaweza toa kitu yoyote tu ile na watu watakusikiza na iende tu.
Na iende TikTok
TikTok inaibeba na inakuwa hit na watu wanaanza kutengeneza pesa.
kama mimi ni mzabibu.
Imehit bana.
Imehit.
So inatembea na nyimbo inaweza kahit hata internationally. That's the good thing about it.
Yeah.
So mi kwangu nafurahia kwamba yeah, negative change ni kwamba sasa watu pia wanafanya mediocre.
That's a positive. Negative change?
Wasanii wengi wanafanya mediocre. Lakini you know, inasemekana it doesn't matter what it is that you do, you just do it. Whether it's good or bad. Ni kama vile wanasemaga, whether it's good or bad is good news.
But I believe in good music.
Good music is good music.
Yes.
Na uzuri wa good music will last for long.
True.
Okay.
Yeah.
Now you have a new hit. Tell us about.
Yes, I have a new song. It's titled Coco. Coco iko kwenye YouTube. Kwa sasa bado hatujaiweka kwenye hizi platform zingine.
Platforms zingine.
We are working on that. Pretty soon, hopefully by end of this week itakuwa uploaded kwa kina iTunes, nini, Spotify na hizo zingine zote. Na pia ninafanya album. I'm working on my new album. So nitarudi hapa very very soon. Nitakutafuta nirudi tena, kwa sababu nataka kutoa kila mwezi, nataka kuwa nikitoa nyimbo, alafu sasa nifanye ku launch album yangu sometime in April hapo ikiwezekana, yani panapo majaliwa.
Aha. Karibu. That's good. Yeah. Amazing. Inshallah.
So Coco is the new single kwa hiyo album yangu. Bado hatujaipatia jina, lakini tutaipatia, haitakuwa nameless.
Stand by for the song.
Yes.
Coco kutoka kwa Mr. Lenny right here.
Na it's unfortunate but
Wakati mwingine bana hizi labels zinazuia madini
It's vitu vingi sana.
mambo mengi yanafanyika pale. Kuna manyimbo tumerekodi nyingi sana.
True.
unreleased.
And release. Kama pale Ogopa kuna song, na remember we did a song, me, Kunguru and Sharon, MC Sharon. Unajua MC Sharon?
Eh.
A very serious hey, track yani track matata. Lakini haikutoka kwa sababu kulikuwa na issue between Ogopa na MC Sharon na Kunguru.
What happened?
But believe me, ile ilikuwa ngoma kama Baby Don't Go sasa. Inagonga yani,
Hey, na Lucas mkono wake ni deadly.
Lucas akishika ngoma.
Ni hits.
Oh, utapenda.
Na kwamba Lucas anajua kutengeneza kwanza kufunga bezel.
Eh.
Ndio hiyo sasa. Kama hiyo ngoma inaitwa Aweyo, ilikuwa inaitwa Aweyo.
Aweyo.
Sijui Aweyo inamaanisha nini na Kijaluo, pengine Mjaluo anaweza tuambia.
Yeah.
But ilikuwa inagonga serious song.
Nice.
Sad.
Yes.
That is impressive.
Yes.
So uliachana na mambo ya kundi ukaamua kufanya muziki vyako.
Ndio kivyangu.
And then you came and you did a number of Tracks kama Lenny na bado ulikuja ukapatana na mtu kama Isa.
Yeah. Yes. Yes.
I want to understand the story ya wewe na Isa mpaka mkaja mkafanya kazi.
Yes. Yes. So right about after nime join Ogopa, niliweza the first time kwanza nilifanya kazi na Mr. Googs na Billy Banton. Tukafanya Githurai.
Githurai.
Remix, the remix Githurai. Unajua watu hawajui kwamba ni remix, kunayo original. Kuna tulifanya hiyo ilikuwa remix na ikakuwa big hit, big hit.
Wewe ndio ulifanya iwe hit.
True, yeah. Once again, yeah, si uongo, honestly speaking.
Ah, sio uongo.
Well, watu sema hivyo, but mi husema ni it's an opportunity I got na Mungu akaniwezesha nikafanya ngoma na ikahit.
Hiyo ngoma hata ukikumbuka tu Githurai unakumbuka tu unakumbuka tu part yako.
Sasa, another hit. I know.
Come together, we can do this together.
We can do this together.
Take your time, we staying here forever. Ona Mr.
Na Mr. Lenny.
Mr.
Lenny, Mr. Googs, Winnie Banton.
Goods Beanie Band.
Happy na mabeste kule chini Githurai.
That's the time nilipotoka kunajua kuimba, honestly speaking. And I'm back in shule primary.
Eh.
Wow.
Sasa tukashirikiana nao ngoma ikahit, nikapata jina sasa, watu wakajua kuna jamaa anaitwa Mr. Lenny. Alafu nikiwa pale Lucas akani introduce kwa sasa the late Kunguru, may his soul rest in peace. Tukafanya ngoma inaitwa African Woman.
Yeah.
Hiyo ilikuwa tu ni kama a trial. Sababu Lucas aliniambia, kalindi kwa studio, akaniambia kuna jamaa hapa ako na sauti nyingine, unaona vile umenisikizisha nyimbo fulani, ile nyimbo ya ule msanii wa Scratch.
Ora.
Sasa Lucas alifanya the same thing. Alikuja akaniita studio akaniambia, "Hey, kuna jamaa nataka usikie hapa. Na mimi naona ni kama ile sauti yake akona heavy but hoarse voice nini. Naona ni kama wewe na hii melody voice yako mnaweza ingiana. So nataka tujaribu." Nikasema sawa, sina noma. Tukafanya African Woman. You give me enough love and enough affection,
Attention.
Girl, you
girl, you're always paying attention. Woman, I'm so proud, girl, to be your lover. You love me nicely till I lose my control.
I will never, ever, ever let you down.
I will never, never, never let you down. I will stand by your side till the day that I die.
I will stand by your side till the day that I die.
You love me nicely till I lose my control. Tukafanya hiyo.
Eh.
Ikashika na ikavuma.
Eh.
Alafu saa Lucas akasema, "Okay, very good." So Kunguru naye akasema, "I have another song, Mr. Lenny, ningetaka tufanye track ingine sasa." Ndio maana tukafanya Baby Don't Go. Sasa Baby Don't Go ndio ikahit.
Ah.
Alafu kwanza tukashoot video. Na wakati ule kushoot video ilikuwa kazi ngumu, haikuwa yani kuwa rahisi.
Ah, kazi. Eh, kufanya vipi? Haikuwa.
But tuliweza na tukafanya video na sasa song ikahit kabisa. So ndio sasa baadaye nikapatana na Isa sasa. Isa alikuwa akikuja studio na yeye sasa hiyo ndo alikuwa anafanya, he was the first artist kwa Ogopa kufanya album.
Hapo hapo Ogopa. Eh.
So wakati ule alikuwa ndio anang'ang'ana kumalizia album yake.
Eh.
Na hata wakati nilienda kwa Ogopa, the first person alinisikizisha muziki yake ilikuwa ni Isa. Kwa sababu alikuwa akifanya album yake. Aliniambia, "Hebu njoo nataka usikize hapa. Kuna jamaa nataka pia usikize hapa uniambie what do you think?"
Eh.
Unajua Lucas alikuwa anapenda sana kusikia opinion za watu.
Eh.
So mi alinisikizisha album yake mzima mazee, nikitoka pale nilikuwa nasema, "Wa.
Kali.
Hey, hey. Niko nauliza, yani mimi nitafika lini hapo?"
We?
Juu sasa nimefanya tu makolabo kama mbili tatu. Na mimi hata sina nyimbo yangu. Ndio sasa pale hata nikapata motisha ndio. Sasa siku moja kama tu niko pale kwa studio, Isa akakuja. Sijui ni nyimbo gani alikuwa amekuja kurecord, but wakati alikuwa, nafikiri nilimpata kwa studio. Sasa wakati alikuwa anatoka na mimi ndio nilikuwa nafaa kuingia, tukapatana hapo. Vipi Lenny, mambo? Poa poa, nini nini? Nasikia nyimbo zako, uko sawa? Uko sawa sana bro, ningetaka tufanye mambo.
Eh.
Nikamwambia, hata mimi nafurahia ngoma zako sana bana bro, na kufeel, na ni kweli nilikuwa namfeel. So tukawa marafiki hapo hapo. Akaniambia, by the way, mimi naishi mtaani hapa, home ni hapa tu South C. Yaani alikuwa studio ya Ogopa na mahali yeye anaishi ilikuwa ni walking distance.
Oh, you used to just cross. Side za Bellevue hapo.
So si Ogopa studio ziko hapo tu, hapo tu, na Bellevue.
Eh, karibu na iko tu South B karibu na, yaani ukitembea hivyo waweza vuka.
South B. Unavuka tu ile bridge, ukivuka the other side South C. Walikuwa wanaishi mahali panaitwa Halai. So tukakuwa marafiki, nikawa namtembelea Halai hivyo hivyo.
Eh.
Siku moja sasa akaniambia, sasa mazee, niko na idea.
Eh.
Niko na idea kali. Ndio akaniambia, hebu sikia hii idea. So alikuwa bado, you know, ilikuwa bado, you know, ilikuwa bado hajaiandika kabisa. Ndio akaniambia, kuna na hebu sikia hii, sikia hii, sikia hii verse.
Inspector Isa Lenny.
Hata hiyo haikukua. Hiyo ni kitu tuliweka kwa studio sasa.
Yeye alianza tu na rap. Nipe mic, maji na mafuta, kibiriti nipate kuwachemsha, spika mbili nipate kuwaamsha. Alafu ananiambia, unasikiaje hiyo? Mimi sasa nasikia yani kata chizi. Haya, ananiambia sasa unaona nini unaweza weka hapo? Sasa nikakaa, alafu mimi bado unajua sikuwa najua kuandika mziki sana wakati ule. So nafikiria, nafikiria, najaribu, kwa sababu nasikia hizi mistari ni kali. Nashindwa nitaweka nini? So nikakaa na nikakuwa naandika andika, nikamwambia, nini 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 nini, na mimi wa idea zangu kawaida huja na melody kwanza. So nikaanza tu na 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 na, alafu ndio baadaye nikaandika ili na mic tupate kuwachoma kisha wapate kucheza hizo ngoma. Ah, Isa akasikia akasema bas, ndio hiyo sasa, wacha tupigie Lucas. Akampigia Lucas simu akamwambia, bro, tuko na idea, bonge la idea. Lucas naye alikuwa anamsikia, yani kama kuna msanii Lucas alikuwa anasikia ni Isa. Hakuna idea Lucas, Isa alikuwa anapatia Lucas ambaye hakuwa anaipatia uzito. So alienda alimwimbia, Lucas akasikia, alafu akatuambia kujeni studio. Tukaenda tukafanya hiyo, just a rough idea, ala tukaiwacha na yeye, alafu akatuundia beat sasa. Sasa tukaenda tukachukua beat, alafu ndo tukaandikia ngoma sasa hiyo the full. Hey boss.
Inspector Isa and Lenny. Hiyo anasema Ogopa Police Station presents.
Ikakuja yes.
Eh?
Inspector Isa and Lenny.
Wacha tusikize jukwaa la michezo, will be back. Mazee wewe unastahili kaa wiki 2 hivi.
I know, the whole just kwenda.
Wewe unakuja daily yani.
Story ni nyingi, story ni
Don't.
Yaani
nyingi.
Eh? Did you know?
una story interesting. Yani
Ziko nyingi na ukitaka kusikia kuna story nyumbani nimefanya na CTA pale,
Eh.
kwa YouTube.
Esther amefanya, tulifanya naye a long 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 interview, long interview. Ilichukua siku nzima na bado sijamaliza, bado narudi kufanya.
Imagine.
So story ni nyingi za kuongea.
Ubingwa unashindwa sasa hata tukirudi tuanzie wapi?
Crazy. Wapi, I know, because there's so much.
Na tukirudi sasa tunataka kuanzia now this season hii sasa.
Yes, from exactly.
Stand by. Ana ngoma mpya ambayo atakuwa anaitambulisha.